Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho ni mafundisho ya Shetani. Kwenye Biblia kuna Mungu aliye Baba, kuna mwana wa Mungu aliye Yesu, kuna Roho wa Mungu aliye Roho Mtakatifu. Ukiuliza Mungu ni nani? Ni baba yake na Yesu. Yesu ni mwana wa Mungu, Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu. Hawajaungana pamoja na kutengeneza Mungu mmoja. Hiyo mnayoabudu ni miungu ya Babeli. Ilikuwa miungu ya Babeli kipindi hicho. Babeli inapokuwa inaumbwa, watu Mungu anapoitawanya Babeli, walipokuwa wanajenga mnara wa Babeli, Babeli inapotawanyika ndio watu wanaenda na ibada hizo. Ibada hizo, Semiramis alifanya uasherati akashika mimba baada ya Nimrod kufa. Watu wakasema kwamba, wakamuuliza inakuwa kuwaje? Semiramis anasema amepata nguvu ya jua, kwamba Semiramis, kwamba Nimrod ameenda kwenye jua. Kwa hiyo eti kwamba amepata nguvu ya jua na jua hilo limepiga mionzi, mionzi ya jua imepiga tumbo lake, akashika mimba akamzaa Tamuzi. Huyo Tamuzi amezaliwa tarehe 25 Desemba, mnayesherehekea ati ni Christmas. Amezaliwa tarehe 25 Desemba. Hiyo familia Tamuzi, Semiramis na Nimrod ndio wanaounda utatu mchafu, mnasema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Kwa hiyo ibada hiyo ndiyo iliyoendelea kipindi hicho. Ibada hii imesambaa maeneo mbalimbali. Mfano Efeso walikuwa wanamwabudu kama Madonna au Artemi. Maeneo mengine akanaabudiwa kama huyo Yesu kama Jupiter. Maeneo mengine kama Apollo. Kwa hiyo kati ya maeneo mbalimbali walikuwa wanamwabudu hivyo. Kipindi Constantine aliposhika dola akaingiza upagani ndani ya kanisa, wale wapagani ndio wakaja na ibada hiyo, vitu vikabadilishwa. Sanamu ya Semiramis ikawa sanamu ya Bikira Maria, na sanamu ya Apollo Tamuzi ikawa ibada sanamu ya Yesu. Kwa hiyo Maria anayeabudiwa leo makanisani ati ni malkia wa mbinguni, ni Mungu mke. Si wanasema ni malkia wa mbinguni, msomaji?
Naam,
Si wanasema ni malkia wa mbinguni?
ndiyo.
Malkia wa mbinguni ilikuwa miungu kipindi hicho ya Israeli iliyoasi. Ni Ashera anayeabudiwa katika usasa. Ibada ya Ashera na Baali inayoendelea makanisani ndiyo iliyopo sasa hivi makanisani, na watu wamekopi na wengi wanaiendea, wengi wanaiendea. Nisaidie 7:13 Mathayo, wengi wanaiendea bila kuchunguza.
Mathayo 7
Yesu ametupa kitabu ili tukisome, tumepewa Biblia ili tusome, ili uokoe nafsi yako. Unapokuwa bize, uko bize, shughuli zinakufanya uwe bize, unashindwa hata kuchukua risali moja kujisomea maandiko. Mchungaji wako hawezi akakwambia ukweli, hawezi akakwambia ukweli kwa sababu anajua unaweza ukamkimbia. Anaamua chukua pesa yako ili wewe uende jehanamu. Nisaidie andiko hilo.
anasema katika 7:13 kitabu cha Mathayo, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo.
Hey, ehe, hey, hey, ehe, hey,
Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache, nao waionao ni wachache.
ehe, hey, ehe. Ati kwa hiyo njia inayoenda uzimani wanaoiona ni wachache. Njia inayoenda uzimani wanaoiona ni wachache. Watu wa Mungu wameshindwa kuchukua muda na kusoma maandiko. Wengine wanaenda kufundishwa na wachungaji waliosoma theolojia zinazofundishwa na wana wa kuasi. Unafundishwa kabisa kabisa, unakaa darasani eti Mungu mmoja ana nafsi tatu, ati Mungu mmoja ameundwa na Baba, ameundwa na Mungu Baba, ameundwa na Mungu Mwana, ameundwa na Mungu Roho. Kuna mtu anaandika kwamba Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho wanaunda Mungu mmoja. Kuna wale hilo andiko? Si wachungaji wanaofundisha mambo hayo? Wachungaji wenu si wanafundisha kwamba Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho wanaunda Mungu mmoja? Simwapigie simu waje tuambie ile Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho na Mungu mmoja unaitoa wapi? Ati Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho watatu wanaunda Mungu mmoja. Si watu, kwani si mnafundisha makanisani hivyo? Makanisani si mnafundisha hivyo? Au hamfundishwi au hamhoji?
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, ati wanaomba Mungu mmoja. Kuna mchungaji hapa eneo hili anayefundisha hivyo, anaweza kaja akatuambia. Maana yake kama mchungaji hawezi kaja akatetea imani hiyo, ujua anakupoteza. Kama mchungaji hawezi akatetea imani hiyo, ujua anakupotosha. Ni wewe sasa ukimbie kama unakimbizwa na kibaka, ukimbie kama anayewindwa, kwa sababu kwenye Biblia hakuna Mungu Baba, hakuna Mungu Mwana, Mungu Roho. Kwenye Biblia kuna Baba, kuna mwana wa Baba na kuna Roho wa Mungu.
Naam, naam.
Msomaji, nisaidie kwanza. Wakorintho wa kwanza 8:6, rudia hapo.
8:6 anasema hivi, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, aliye Baba.
Kwa hiyo Mungu ni mmoja tu aliye Baba. Mungu ni mmoja tu aliye Baba. Nisaidie 16:16 Mathayo. Kuna Mungu mmoja tu aliye Baba. 16:16 Mathayo.
Anasema Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Akasemaje? Ati?
Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai,
Kwa hiyo huyo ni Petro anasema Kristo ni mwana wa nani?
mwana wa Mungu aliye hai.
10:36 Yohana Injili. Petro anasema wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Huyo alikuwa ni mtume, alikuwa anaamini Yesu kuwa ni mwana wa Mungu, sio Mungu Mwana, sio Mungu mwenyewe. Soma hapo.
Anasema je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru, kwa sababu alisema mimi ni mwana wa Mungu.
Alisemaje? Kwa hiyo Yesu alifundisha kuwa ni nani?
Yeye ni mwana wa Mungu.
Na hiyo imani ndiyo iliyosababisha kifo chake. Imani hiyo ndiyo iliyosababisha kifo chake, na andiko tulishasoma. Hapo ndio
Turudie kwa faida yao mwalimu.
19:6 Yohana Injili. Yesu ni mwana wa Mungu, hiyo ndiyo iliyosababisha kafa.
16
Soma andiko hiyo 19:6 Yohana.
anasema basi wale wakuu wa makuhani na watumishi wao walipomwona walipiga kelele wakasema, msulubishe, msulubishe.
Kimbia.
Pilato akamwambia, mtoeni ninyi basi mkamsulubishe, kwa maana mimi sioni hatia kwake. Aendelea kusema, Wayahudi wakajibu, sisi tunayo sheria, na kwa sheria hiyo amestahili kufa, kwa sababu alijifanya kuwa mwana wa Mungu.
Nasemaje? Wakajibuje? Kwa nini? Kwa Yesu alisema yeye ni mwana wa Mungu, ndio maana wakataka kumuua. Kwa hiyo kwenye Biblia kuna Mungu Baba aliye baba yake na Yesu. Yesu ni mwana wa huyo Mungu. Roho Mtakatifu ni nani? Warumi 8:9.
Warumi 8:9
Warumi 8:9.
anasema hivi, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
Mungu Roho. Wewe nafsi ya tatu ya Mungu.
Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamuufuati mwili.
Haya, kuna roho kwenye Biblia, kuna roho wa Mungu au roho ya Mungu. Nisaidie Mwanzo 1:2.
Mwanzo 1:2 anasema hivi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena tupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu, Roho ya Mungu, Roho ya Mungu, Roho ya Mungu.
Ati? Mungu Roho. We, Mungu Roho. Chunga sana. Kwenye Biblia hakuna Mungu Roho, kuna roho wa Mungu. Sasa wewe roho wako wewe anaweza kawa kitu kingine. Roho wako wewe si wewe. Roho wa Mungu sio kitu kingine. Mungu anatupa roho wake, hatupi Mungu mwingine. Wakorintho wa kwanza 2 na mstari wa 10. Wakorintho wa kwanza 2 na mstari wa 10.
Wakorintho kwanza 2:10 anasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho achunguzaye yote, hata mafumbo ya Mungu.
Anasemaje? Twende. Endelea.
Maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyoko ndani yake?
Ila iliyo Vivyo hivyo, subiri. Maana ni nani katika binadamu anayefahamu mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Endelea.
Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna afahamuye ila Roho wa Mungu, ila Roho wa Mungu,
Iliyo ila roho ya Mungu. Kwa hata mambo ya Mungu hakuna anayejua ila nini?
Roho wa Mungu
Kwa roho ya binadamu inapojua mambo ya binadamu ni binadamu mwingine.
ni roho ya binadamu.
Kwa nini sasa roho ya Mungu mseme kwamba ni Mungu mwingine, ati Mungu roho? Mmemtoa wapi?
Babeli.
Babiloni. Mmemtoa Babeli. Na Mungu kupitia Yohana, Ufunuo Yohana inasema Wale majina ambayo kuandikwa katika kitabu cha Mungu watamsujudia huyo mnyama. Maana yake watasujudu kufuata mafundisho ya huyo mnyama Antichrist. Mnamsubiri ati mpinga Kristo aje, wakati anaendelea kuwatafuna, alishawabadilishia kabisa, alishawabadilishia ibada. Ibada mnampelekea shetani, kwa sababu shetani alisema kwamba atakiinua kiti chake, alisema kwamba atakiinua kiti chake ili aabudiwe, kwa sababu shetani alifukuzwa mbinguni. Baada ya kufukuzwa akaja duniani, na sisi watu wa dunia tumepewa ole wa nchi na bahari, kwa maana mshtaki wetu ametupwa chini na amekuja na ghadhabu akijua kwamba ana muda mchache. Sasa yeye akasema atakiinua kiti chake ili afanane na aliye juu, apokee ibada. Lakini sasa watu inatakiwa wawe makini, wasome, wajua kwamba ni ibada gani, wajua kwamba ni ibada gani wanazoziabudu. Kwa hiyo Mungu wa Biblia ni baba yake na Yesu. Mungu wa kwenye Biblia ni baba yake na Yesu. Yesu ni mwana wa Mungu, sio Mungu mwana, sio Mungu mkuu, wala sio nafsi ya pili ya Mungu. Mungu hakutupa nafsi ya pili, Mungu hakutupa Mungu mwana. Mungu alimtoa mwanawe kama kafara ili afe. Ingawa kuna wengine wanapinga hivyo, lakini hatuwezi tukashangaa. Sasa hivi bado tunadili kwanza na ndani, tusafishe kikombe cha ndani. Tukimaliza tutakuja kuongea na ndugu zetu katika imani, katika Adamu. Maana na wao wanasema Yesu si mwana wa Mungu. Maana Biblia ilianza kuandikwa kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, lakini baadaye wao wakaja akasema Yesu si mwana wa Mungu. Sasa tutajadiliana nao siku moja, watuambie haya mafundisho imekuwa kuwaje, kwa sababu kitabu kimeanza kutangulia kikaandika hivyo. Bible imeandika hivyo, Yesu ni mwana wa Mungu, lakini baadaye wengine wanasema ati Mungu hana mwana kwa kuwa hazai. Sasa Mungu sio mwanadamu, Mungu sio mwanadamu, kwa hiyo hawezi kazaa kama anavyozaa mwanadamu. Mungu sio mnyama, hawezi kazaa kama mnyama. Mungu sio mimea, hawezi kazaa kama mimea. Sasa ati Mungu hazaa eti kwa sababu hana mke. Sasa si ni matatizo? Ni matatizo. Mungu hawezi kazaa kama anavyozaa mwanadamu. Mwanadamu lazima akutane mke na mume ndio apatikane mtoto. Sasa hayo maembe au hizi nyanya tunazopata hapo matunda, maembe yanayopatikana, hizi ndimu, miti zinatoa matunda. Hayo matunda ushawahi kuona mno wa mti? Kwa nini Mungu matunda yazae lakini Mungu asizae, eti hana mke? Kwa hiyo au ngoja tuweke kwanza kiporo. Tutakuja siku moja kuongea nao watuambie. Kwa hiyo Mungu kwenye Biblia ni baba yake ni Yesu, sio Mungu Baba, Mungu Mwana wala Mungu Roho. Kama kuna mtu ana swali anakaribishwa, kama hakuna, Mungu awabariki. Endelea. Hakuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho kwenye Biblia. Kwenye Biblia kuna Mungu aliye Baba, kuna Yesu aliye mwanawe, na kuna Roho Mtakatifu aliye Roho wa Mungu, sio Mungu mwingine. Kama una swali unakaribishwa. Kama una swali ati kwamba kuna Mungu Roho, uje utuonyeshe. Kuna mtu ana swali au anaweza kaja kuthibitisha kwamba kuna Mungu Roho? Kuna mtu wakuja kuthibitisha kwamba kuna Mungu Roho? Sisi tunaamini kuna Roho Mtakatifu aliye Roho wa Mungu, hilo tunakubali. Kuna Roho Mtakatifu aliye Roho wa Mungu, sio Mungu Roho. Kuna mtu ana swali? Basi kama hakuna swali, Mungu awabariki. Sisi tutafunga. Hey, na ukiwa hamna swali basi unyamaze milele, kwa sababu usije tukaondoka hapa ukasema eti kwamba sisi ni wazushi, ati sisi ni wazushi, wale ni wazushi, wale wanadanganya, wanapotosha. Tusije tukaondoka ukasema kwamba tunadanganya. Kama unaona kwamba kuna Mungu Roho, uje utuonyeshe. Unasema tu watu wale wazushi, wale wanadanganya, bado tuko hapa. Sisi tumekuja kufunulia ukweli ubaki na wewe, kwa sababu sisi msomaji, sisi kuna kitu tulichoomba hapo.
Naam, Hatujaongeza lolote,
Tumeomba sadaka, tumekuja kufundisha kweli, alafu sisi tutaondoka.
hatuombi sadaka
Ukiwa na swali, ukiwa na dukuduku, unakaribishwa. Hata kama unataka tujadili nje hata ya hapa, tutajadili, unakaribishwa kwa upendo kabisa,
kwa swali lolote.
kwa upendo kabisa, hata kama ni nje ya hapa, hata kama tukifunga, unaruhusiwa uje tujadili bila shida kabisa, bila ugomvi, kwa sababu watu wa Mungu sio wagomvi. Ukiona maneno yanakuja, Bible inasomwa inakuchoma, inabidi utulie, sindano inaingia, inatakiwa upone. Kwa sababu tukikuletea dawa inatakiwa umeze. Sasa wewe mgonjwa uko mahututi, dawa unapewa unataka uteme, meza ndio upone.
Neno la Mungu ni upanga.
Neno la Mungu ni upanga. Kwa hiyo sisi tunafundisha kwa upendo kabisa, kwa upendo kabisa, kwa upendo kabisa, kwa upendo kabisa, kwa sababu tunapenda watu wote, tunawapenda viumbe wa Mungu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho kwenye Biblia haipo. Kwenye Biblia kuna Roho wa Mungu, kuna Mwana wa Mungu na kuna Mungu mwenyewe. Kuna Mungu mwenyewe ambaye yeye ni yote katika yote. Kuna mtu ana swali? Basi kama hamna, sisi tuondoke. Kama hakuna, tutakuwa wenye kufunga na tuondoke. Tunaweza tukaomba. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni, asante Bwana kwa kutuwezesha kufika mahali hapa na kunena ujumbe uliotuagiza. Tumenena bila kupunguza, bila hofu, kadri Roho wako alivyotuongoza. Bwana, tuko mahali hapa, tumeweza kueneza injili hii. Wezesha kila mmoja aliyesikia kupitia Roho yako Mtakatifu akagonge muhuri anaposikia maneno haya, ili aweze kutafakari, hasa pale anapokwenda kulala. Roho wako Bwana akaseme naye. Wezesha kila mmoja, bariki kila mmoja, bariki kila aliyesikiliza, azidi kutafakari na kujua mapenzi yako kwake na jinsi mwanawe alivyomwokoa, akatafakari msalaba wako ili aweze kuokolewa. Matumaini yako kwamba utakwenda kumwokoa kila mmoja ukimwandaa kwa ajili ya ufalme wako, na utakaporudi tuweze kukulaki wote pamoja. Ufalme wako bariki tunapoondoka mahali hapa, amani yako Bwana ikazidi kutawala na wezesha yule mama anayepambana kwa ajili ya kujitafutia riziki yake, ukambariki kadri ya haja ya moyo wake. Jina lako litukuzwe, ni katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amina. Pia